Kuja.
Adudu, mtoto wa chifu.
Adudusa.
Vipi kiongozi? Mbona usiku nyumbani kwangu? Kuna tatizo?
Mkeo yupo?
Ndiyo, mke wangu yupo.
Mwite haraka sana.
Zia. Zia, mke wangu.
Adudu.
Adudusa. Una mke mzuri sana.
Ndiyo kiongozi, mke wangu ni mzuri.
Sasa usiku wa leo nimeshindwa kulala mimi mwenyewe, hivyo nimekuja kwako. Kuna mawili, uchague moja. Wewe utoke uende ukalale sehemu nyingine, alafu mimi nilale nyumbani kwako na mkeo, au niondoke na mkeo nende nikalale naye nyumbani kwangu.
Lakini kiongozi, huyu mimi ni mke wangu.
Najua sana kama huyu ni mkeo, lakini kiongozi wako amemtamani mkeo. Wewe twende ndani tukalale.
Ah, basi kiongozi, wewe mchukue mke wangu uende ukalale naye kuliko kulala naye hapa, maana nitajisikia vibaya zaidi.
Nifate.
Wazee semeni, vijana semeni, Kombora semeni.
Kwa hiyo mke wangu, na wewe unataka kuondoka kweli?
Unanizuia nini? Usinizuie. Ndiyo, nimekubali kuondoka kwenda kulala na mtoto wa chifu leo, na hii nafasi nilikuwa naitamani kwa muda mrefu sana. Wewe ulienda kulala na Ashunta binti wa chifu, au ulikuwa unajua mimi hainiumi? Ilikuwa inaniuma na nikiitaka sana hii nafasi. Kwa hiyo acha niitumie nafasi yangu. Wewe lala ndani na watoto kama nilivyokalala mimi siku wewe unaenda kulala na Ashunta.
Wewe mkeo ameshakubali kulala na mimi, mbona unaleta uzito? Au umeshasahau kama mimi ni mtoto wa chifu?
Wazee semeni, vijana semeni, Kombora semeni, Ambosa, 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 moto wa Kombora.
Ehe, Mapina, si tungeingia ndani tukaongea, mbona unaniita nje tu?
Haya maongezi sio kuingia ndani. Kwanza Zamla yupo?
Aha, Zamla yupo ndani.
Sasa mimi sitaki asikie kabisa wala asielewe chochote. Mambo yameshaharibika.
Mambo gani hayo Mama Pina? Mbona sikuelewi, unamaanisha nini?
Ni kuhusu Pina.
Pina amefenyeje?
Pina anatembea na Mayuki. Bila kujua yule ni kaka yake. Mara nyingi Mayuki huwa anamfuata Pina nyumbani kwake na kulala naye kimapenzi.
Ha! Mapina, si laana hii katika himaya yetu.
Kiukweli hilo jambo limeniumiza sana, ila sikutaka ajue chochote mwanangu, kama nina siri nzito kwenye moyo wangu. Hivyo nimekuja kwako ndugu yangu, na wewe nataka ushauri wako nijue nifanye nini, maana hata hivyo Mayuki bado anamsumbua mwanangu.
Vipi, ulishaongea na chifu?
Ni muda mrefu sana sijawahi kuongea na chifu, ila hizi siku za karibuni niliongea naye, ila kwa siri sana.
Na baada ya kupata hizi taarifa kutoka kwa Pina.
Ehe, chifu kasemaje?
Amesema ibaki kuwa siri, ila yeye atalifanyia kazi.
Aha. Niache mimi nilitafakari kwa leo, alafu nitaamkia na majibu.
Sawa mtabibu, kumbuka wewe ni msiri wangu na usisubutu kumwambia mtu wowote yule. Wewe tafakari, na ukipata jibu niambie nini tufanye.
Ah, usijali Chichia, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Basi tuingie ndani twende tukale.
Hapana, hata chakula chenyewe hakipiti, maana nikimfikiria Mayuki anavyomfuatilizia Pina nachanganyikiwa kabisa. Acha tu mimi nikuache.
Basi sawa, alamsiki.
Alamsiki.
Baba, mbona umekaa peke yako saizi usiku unalia?
Hapana mwanangu, tumbo leo linaniuma sana.
Ni mara nyingi na kuona tumbo linakuwa linakumaga, lakini haujalia kama hivyo. Shida ni nini baba?
Leo mwanangu, tumbo limezidi sana kuniuma.
Basi nikakuchimbie dawa saizi.
Hapana, muda umeenda sana, ni usiku. Tuingie ndani tukalale.
Mama.
Adudu.
Adudusa. Vipi? Mbona haraka haraka usiku huu alafu unaonekana hauko sawa?
Niko sawa.
Bichichia, kwa muda niliyokufahamu wewe, ukiwa haupo sawa na kujua. Haupo sawa, una shida gani?
Ni kweli siko sawa.
Ehe. Shida ni nini? Nieleze. Mimi ni mtoto mkubwa wa Chifu Katele wa Katele. Hivyo ni jukumu langu kupata kero, kupata maoni na kupata malalamiko yoyote yale, hata lawama zinazohusu himaya ya Kombora.
Kuna mambo fulani yananiumiza sana kichwa. Nilitamani kumfikia chifu, lakini mimi ni mwanahimaya tu wa kawaida, hivyo sina nguvu ya kumfikia chifu.
Ni sawa basi, tufanye kama vile umemwona chifu hapa. Nitachukua adha yako, nitaipeleka kwa chifu. Niambie, tatizo ni nini?
Mayuki mdogo wako anataka kuivunja ndoa ya mwanangu.
Kivipi?
Huwa anaenda kwa Pina, anatembea naye kimapenzi, tena mbele ya mume wake.
Pole sana mama, mpaka wewe pia umelipata hilo. Hilo jambo mimi nalijua vizuri na nimeshalikemea kwa Mayuki, lakini mpaka limefika kwako inaonekana hili jambo linaenda kukomaa. Kwa hiyo usijali, unatakiwa uwe sawa. Mimi hilo jambo nitalisimamia mwanzo mpaka mwisho. Nitamfikishia mzee, alafu yeye atalitolea maamuzi. Sawa?
Sawa baba, nashukuru kukutana na wewe, mtoto wa chifu mkarimu.
Usiku mnono.
Nawe pia baba.
Hoya.
Roho, bado unaishi?
Ndiyo, bado naishi, lakini naishi ulimwengu mwingine, ingawa unaniona katika himaya ya Kombora.
Kwa nini unaniambia hivyo?
Najua unataka uingie ndani, ila nakusihi usiingie ndani.
Hapa ni nyumbani kwangu na anaishi mke wangu. Kwa nini siingie?
Usiingie kwa sababu mke wako ameshalisiwa na mtoto wa chifu.
Amerisiwa na mtoto wa chifu? Ni nani huyo anatembea na mke wangu?
Ni Semfuko, na sasa hivi ninavyokuambia yupo humo ndani. Kwa usalama wako acha hilo tendo ya kutaka kuingia ndani, kwa sababu wanaweza kukuua kabisa. Si unajua ni mtoto wa chifu? Vipi, unaweza kuungana na mimi ili uweze kuishi ulimwengu unayoishi mimi?
Karibu.
Samahani, naweza kukaa?
Sawa, unaweza kukaa.
Vijana semeni, Kombora semeni.
Sona, mbona unashangaa? Zungumza.
Samahani kaka, kuna kitu muda mrefu nitamani kuambia, lakini nashindwa kutokana mimi ni kijakazi tu hapa.
Sona, mimi binadamu kama binadamu wengine, japokuwa nimezaliwa katika koo ya kichifu, na wewe ni mwanahimaya. Kila mwanahimaya ana haki ya kuzungumza na kufanya chochote kile anachokihitaji, ila asivunje sheria, mila na desturi ya himaya ya Kombora. Kwa hiyo sioni sababu ya wewe kuhofia kuniambia kitu chochote kile. Niambie, una shida gani?
Najua wewe ni mtu mzuri sana na ni tegemeo la watu hapa himaya ya Kombora, lakini kuna vitu vingi ambavyo tunakutana navyo sisi kama vijakazi hadi kupelekea kazi zetu kuwa ngumu sana. Kwa fikra za haraka, sisi ni walinzi wakuu katika hii himaya. Hivyo basi tunakutana na changamoto nyingi sana na pia tunajua vitu vingi sana.
Ni kweli vijakazi na walinzi wote wa himaya ya Kombora kazi yao ni ngumu sana, kwa sababu jukumu lao ni kulinda raia waliopo ndani ya himaya, kulinda mipaka, lakini pia kulinda usalama wa viongozi wao. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, ingawa bado sijaelewa nini maana yako ya kuzungumza hayo yote.
Ni ngumu sana kunielewa, lakini nakuonea huruma sana, yani sana, mtoto wa chifu. Kiufupi, una maadui wengi sana, hivyo natakiwa uwe makini sana katika maisha yako.
Sawa, nimekuelewa, nimekusikia ulichokizungumza na nimekuelewa vizuri sana Sona. Asante sana kwa kunikumbusha wajibu wangu, kwa kunikumbusha pia nahitajika kuwa makini. Ni kweli mimi nina maadui wengi, lakini sijali. Unajua mimi ni mtoto wa kiongozi wa hii himaya, hivyo lazima niwe na maadui, kwa sababu kuna wengi sana ambao wanahitaji kuitawala hii himaya, kwa sababu himaya ya Kombora ni himaya ambayo ina rutuba nzuri, himaya ambayo ina watu wenye vipaji vingi. Kwa hiyo lazima watu waweze kuniwinda ili waweze kuichukua nafasi yangu. Kwa hiyo niko makini sana Sona. Asante kwa kuonyesha upendo wako kwangu.
Sina maana ambayo kukuambia hivyo, lakini kama nitakuwa nimekukwaza naomba unisamehe.
Sona, kuwa na amani, haujanikwaza tena. Hapo umeonyesha ujasiri wako, huwa ulinzi wako, sio kumlinda tu mama yangu, hata mimi kumbe una uwezo wa kunilinda.
Hivi nimekuambia haya yote kwa sababu ya upendo wangu kwako kama kiongozi wangu. Nakupenda sana kiongozi wangu.
Nakupenda pia.
Ngadu, dawa ya tatizo lako nimeshaijua.
Kama umeshaijua, nisaidie ili niweze kurudi katika hali yangu kama mwanzo.
Sawa, ila ina masharti.
Masharti gani?
Moja kati ya masharti ni lazima apatikane kijana rijali ili tuweze kumtoa kafara, kisha nguvu zake tuzihamishie kwako.
Hilo halina tatizo. Kijana kumtoa tu kafara yupo.
Kijana yupo? Ni nani huyo?
Semfuko. Kwa sababu sasa hivi ameshakuwa adui yangu, anatembea na mke wangu.
Semfuko mtoto wa chifu? Huoni kwamba unataka kuniingiza tena katika matatizo?
Mtabibu, unaogopa matatizo? Aliyakuwa wao wanaingiza watu katika matatizo.
Ni sawa, lakini kumtoa kafara mtoto wa chifu itatuingiza katika matatizo. Hivi huwezi kufikiria mtu mwingine?
Sina mtu mwingine wa kumfikiria zaidi ya Semfuko, kwa sababu hata hili tatizo langu wamesababishia watoto wa chifu, na yeye pia ni mtoto wa chifu. Hivyo basi nitamuua Semfuko kwa mikono yangu miwili na maiti yake nitaileta hapa ili utoe nguvu zake uniekee mimi, nirudi katika hali yangu kama mwanzo.
Nimekuja sasa, maana jana alikutetea ule mpumbavu Mbwela na akasababisha mpaka nikakosa raha zangu. Usiku kucha sijalala, na mbaya zaidi ameenda kumwambia baba kila kitu kuhusu wewe. Sasa basi, tusiwe na maneno mengi, ingia ndani ukanipe mzigo.
Lakini mi bado sijamaliza.
Unasemaje wewe?
Unaniumiza. Mike, unaniumiza.
Ashunta, nadhani Mbwela hatorudia, maana nimemuonya Kuhusu suala la yeye kuingilia kwenye familia isiyomhusu.
Asante sana kaka kwa kunipambania mdogo wako. Hakika we ni za.
Wewe kijana, huu ujasiri wa kumvamia mwana wa chifu umeupata wapi?
Najua unajua ulichokifanya nyumbani. Hata kama we ni mwana wa chifu, hukustahili kufanyia ukatili ule mke wangu.
Ebo, huo ujasiri wa kumfukia mwana wa chifu umeutolea wapi wewe kijana?
Laiti usengenifokea, kungekuweko na nafasi ya msamaha, ila kwa kauli hiyo iliyojaa uduni wa hekima unastahili kufa.
Kati yangu na wewe nani anastahili kufa? We ni mnyama mkubwa usiokuwa na chembe ya binadamu, ndio unatakiwa kufa.
Mkamateni mkamuue sasa hivi.
Huu ukatili tuliofanya, ipo siku utaturudia, maana watu tunawatumikia sio watu wazuri kwetu.
Sasa hii maiti tuitose kwenye maji ili kupoteza ushahidi kama tulivyoambiwa.
Nishamuua Daru, ila bado na kisasi na Mayuki. Hichi alichomfanyia Daru, ipo siku atalipiza kwangu.
Wewe Ngadu, sisi tumezaliwa siku moja, tutakufa siku moja. Sisi ni maaskari na tumeahidi tutaitumikia vizuri himaya ya Kombola, hivyo lazima tutimize amri za viongozi wetu. Kwa hiyo tumtupe kwenye bahari ili kupoteza ushahidi, tusipoteze muda.
Dapina, Dapina.
Vipi? Mbona mihemo?
Nimemkuta mlinzi wake Mayuki na Ashunta wamemuua mumeo, wamemtupia baharini.
Mume wangu?